Yellow, as you know that you all live once na ukilijua hili huna sababu ya kujipa stress za maisha. Mimi naitwa Laila and this is Chapesa TV. Na leo niko Mbagala Rangi Tatu hapa kwenye Kibanda Umiza na tutakwenda kuangalia mechi iliyochezeka dhidi ya Young African dhidi ya Ken Gold. Nitazungumza na mwanakaka hapa mawili matatu, endelea kuwa nasi hapa hapa usichomoke. Habari kaka?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari almaarufu kwa nafahamika kwa Usongo.
Songo. Usongo, unaizungumziaje mechi ya Yanga leo dhidi ya Ken Gold?
Mchezo ulikuwa mzuri ila tunawashukuru wachezaji wetu wa Yanga kwa kupambana kutugia pointi 3. Pia Ken Gold wameonyesha mchezo mzuri. Kiufupi wameiheshimu Yanga na ndio maana matokeo yamekuwa kama hivyo yalivyotokea. Ila kikubwa cha kuwapongeza Ken Gold, heshima na waendeleze heshima kwenye michezo mingine, watapata matokeo mazuri.
Hii ni mara ya ngapi Young Africans inakutana na Ken Gold?
Nafikiri kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii timu ndio mara ya kwanza imepanda daraja, ndio mchezo wetu wa kwanza kucheza nao Ken Gold. Hivyo tutatarajia kwenye marudiano yao tutakuwa na mchezo mzuri zaidi ya huo. Wajipange vizuri na sisi tutajipanga vizuri, ila heshima yao ndio ilofanya mchezo umeisha vile.
Mara ya mwisho Yanga ilikutana na nani?
Yanga mara mwisho icheza na Kagera Sugar, mechi iliisha 2-2 bila. Yeah.
Na una lipi la kuwaambia Yanga wenzao?
Kikubwa sisi wana Yanga niwaambie tu kwamba ubingwa ni wetu na wala hatuna wasiwasi. Timu yoyote itakayokatiza mbele yetu, sisi tunagawa dozi tu. Hakuna timu ambayo itasumbua Yanga Afrika. Yanga haina mbambamba bwana. Bosi kashasema Yanga bingwa. Sisi nani tubishe? Kwa hiyo Yanga bingwa. Wana Yanga wote watarajie kuwa mabingwa msimu huu.
After this one unatamani Yanga ikutane na nani?
Kwa mimi naona kwa sasa hivi kwa renki ya Yanga ilivyo kwa ligi ya Tanzania sidhani kama kuna timu ya kumpa pressure Yanga Africans. Labda itoke timu Ulaya huko, aje Barcelona, aje nani ndio uje kucheza na Yanga. Ila vinginevyo kwa timu hizi zetu kila siku mashabiki watasema timu zinazocheza na Yanga ni mbovu kwa sababu ya performance ya Yanga. Yanga ni timu kubwa dada. Yanga hatari. Yoyote atakayejikatiza mbele ya Yanga ana bahati. Kila mpinzani anayepangiwa na Yanga anaomba mechi igairishwe. Kwa hiyo Yanga ni timu hatari sana barani Afrika.
Kikubwa na cha mwisho?
Kikubwa na cha mwisho ni kuwapa hamasa mashabiki wetu wa Yanga. Inaposikia Yanga inacheza basi wajitokeze kwa wingi uwanjani kuisupport timu yetu, kwa sababu Yanga bila sisi hamna Yanga na sisi bila Yanga hamna timu. Hivyo
Asante sana. Okay, once and again this is Chapesa TV. Lakini leo sijaongea na mashabiki wa Yanga peke yake, nimekutana na mwanakaka hapa, ni shabiki wa Simba kindaki ndaki. Atakwenda kuielezea mechi ya Simba ambayo inatarajia kuchezeshka kesho. So please endelea kuwa nami hapa hapa, usichomoke. Habari kaka?
Nzuri kabisa, sijui wewe.
Salama, unaitwa nani na wewe ni nani hapa mtaani?
Naitwa John Anthony, mimi ni mshabiki wa Simba hapa mtaani.
Unaizungumzia vipi Simba, John?
Simba mimi naizungumzia kama timu yangu na mimi ni mshabiki mzuri wa Simba, lakini kuhusiana na mechi ya kesho siwezi kusema kwamba matokeo yatakuwaje kwa sababu kesho ni mechi ngumu, lakini timu ambayo itakuwa imejipanga vizuri itapata matokeo. Lakini kwa mimi mshabiki wa Simba najipa asilimia zote 100 kwamba kesho lazima tupate matokeo kwenye mechi ya Mzizima Dabi. Azam lazima kesho apotee.
Kesho Simba anakutana na nani?
Kesho Simba anacheza na Azam. Yeah.
Ni mara ngapi kwa miezi ya katikati Simba inakutana na Azam?
Kwa miezi ya karibuni ni kama mara 2 au mara 3. Yeah.
Matokeo ya mwisho kati ya Azam na Simba yalikuwaje?
Matokeo ya mwisho kati ya Azam na Simba, Simba alishinda goli 3-0.
Kwa hiyo unamaanisha na kesho pia mna asilimia kubwa ya kushinda?
Yeah, kesho asilimia kubwa za kushinda lazima ziwepo kwa sababu Azam sisi hawezi akatufanya chochote, atafurukuta kwa Yanga lakini kwa Simba hawezi kufanya chochote.
Umesema kesho mna asilimia kubwa ya kufunga?
Uhakika Azam wanakufa 3-0.
Azam.
Na mtu anamuita Mutale pale na Okejepha na Bruno Fernandes, utaniambia nini? Azam wanakufa 3-0 kesho. Amani Zanzibar, mashabiki wa Simba na hapa hamasa, kesho mjitokeze uwanjani kumshuhudia mtu anamuita Mutale akifuatiwa na Ateba forward namba 9, apige kichwa anagusa tu kamba imeingia golini.
Asante sana.
Shukrani.
Yellow, as you know that you all live once now, ukilijua hili huna sababu ya kujipa stress za maisha. And this is Chapesa Media. Chapesa Media tumekuja na new edition ambayo tutaleta burudani, sanaa, michezo, habari zote za kimjini mjini utazipata hapa Chapesa Media. Don't forget to like, to follow, to subscribe and share Chapesa Media. Hala.